Basi la Majinja linalofanya safari zake kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kupata ajali na kuchangia vifo vya watu 42. Serikali imeomba kuboresha miundombinu ya barabara zinazotajwa kuwa ni sababu ya kutokea ajali zinazochangia vifo na ulemavu wa nguvu kazi ya taifa. Sheila Mkumba anakuja na taarifa kamili.
Ajali hiyo iliyotokea eneo la Changarawe, wilaya ya Mafinga, mkoani Iringa, imeacha taifa likiwa kwenye simanzi kubwa na kumfanya mtaalamu wa majanga James Mbatia kujitokeza na kuiomba serikali kusimama kidete kuboresha miundombinu, kwani ajali hiyo imesababishwa na ubovu wa barabara. Mbatia ambaye ni mbunge wa kuteuliwa amesema majanga kama haya hayatapungua kama serikali haitachukua hatua madhubuti ya kuboresha vipengele hivyo.
Iringa kuna wahandisi wa mikoa. Barabara zetu leo hii zinajengwa, lami inayowekwa nawekwa leo, baada ya siku mbili tatu imebanduka, kana kwamba ni nini ile Big G bazoka. Big G unaweka barabarani. Udhaifu wa barabara zetu. Shimo lile lililotokea pale Mafinga lilikuweko kwa muda gani? Je, waliokuwa wanaliona shimo hilo wakati wote ambao kuna routine maintenance, road maintenance, na Watanzania waliokuwa kwenye magari haya, hata wale abiria wanalipa nauli? Kila lita moja ya mafuta tunayonunua unashalipia fedha za ukarabati wa barabara. Na hii ni kwa mujibu wa sheria na ni kwa mujibu wa katiba ibara 136. Hizo fedha haziruhusiwi kufanya kazi nyingine yoyote. Ni fedha za road maintenance. Sasa hizo fedha ziko wapi za ukarabati wa barabara hizi? Na Watanzania kila siku wanasafiri, mafuta yananunuliwa kila siku, tunalipa kodi na ziko kwa mujibu wa sheria. Haruhusiwi mtu yoyote kutempa na fedha hizi. Kwa nini shimo lile liwe kubwa kiasi kile pale barabara? Ajali ya jana, serikali itoe taarifa ya kinifu, taarifa ya kina kuhusu ajali hii. Yoyote aliyehusika awe amezembea kuziba mashimo, kama ni waziri ya kutoa fedha kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo, iwe ni hazina, wawe ni watu alafu ni gharama kiasi gani cha kuziba lile shimo.
Mbatia hakuishia hapo, bali amesema huu ni wakati wa serikali kuboresha utolewaji wa elimu kwa madereva ili kuepukana na ajali zinazoweza kuzuilika.
Madereva wa kuendesha abiria wote waliopo wapelekwe shule, watengenezewe programu, watengenezewe utaratibu wa kusoma miezi 6 darasani, angalau wajitambue hapa thamani ya uhai ni kitu gani na mambo mengine yatakayotokea. Madereva pili, madereva wanaosababisha ajali kama zilizosababisha, unawanyang'anya leseni moja kwa moja. Unaangalia, tuangalie upya sheria zetu.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameonyesha kuguswa na ajali hiyo na kuiomba serikali kudhibiti utolewaji holela wa leseni kwa madereva.
Tuangalie namna ambavyo tunawapatia leseni hawa madereva, unaona, kwa sababu katika swala zima la utoaji wa leseni, je, ni kweli vigezo vinafuatwa au tu watu labda wanapeana hizi leseni kwa namna ambavyo wanavyojua wao wenyewe?
Kwa hiyo kimsingi, kama kusingekuwa na miundombinu, kama ingekuwa ni mizuri, barabara ni safi, kusingekuwa na haja ya mtu kukimbia upande wake kwenda kukimbilia upande wa mwenzake.
Ajali hii ya basi la Majinja ni kubwa zaidi kutokea nchini tangu kuanza kwa mwaka 2015, kipindi hiki takwimu za jeshi la polisi zikionyesha walifanikiwa kudhibiti ajali za barabarani kwa asilimia 38 kwa mwaka 2014. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.